Useme mimi nimechukua mtumishi mfanyakazi namlipa shilingi 5,000 kwa mwezi, basi huyu ni mtumwa wangu. Aa, huyo si mtumwa wako, huyo ni mfanyikazi wako. Kama ambavyo wewe watoka nyumbani ukaenda ukifanya kazi katika maofisi ulioandikwa, na ye ametoka nyumbani kwake amekuja kufanya kazi nyumbani kwako, wa hakadha. Tumeumbwa wengi ili kila mmoja ashike mahali yake na ulimwengu uende mbele. Wewe waona mimi sina chakula, naenda kufanya kazi mpate chakula changu na watoto. Na pale pale ambapo kwamba wewe huna chakula, bado una uwezo wa kumwandika mtu ambaye atakufanyia kazi zako na wafanya nini, wamlipa kutoka katika ule ule mshahara ambao kwamba wewe wapata kule. Na yule anayekufanyia wewe naye vile vile ana watu ambao kwamba awalipa, kama ni wakulima, kama ni wateka maji, kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunachotaka kupambanua hapa ni kwamba yule mfanyikazi aliyoko nyumbani kwako leo, yule sio mtumwa wako. Mtumwa ni mmilikiwa, yule ni mtumishi wako, ni khadim, kama ambavyo wewe ni khadim kule unapokwenda kufanya kazi. Isipokuwa adabu na sheria za Kiislamu ziko mahali popote. Huyo mtumishi yule na nyumbani vile vile sheria inakwambia kwamba hawa wafanyakazi tunaowatuma hawa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema hao ni ndugu zenu, walisheni kile mnachokula nyinyi, wala msiwabebeshe katika kazi ambazo kwamba hawaziwezi. Hii ndio adabu ya Kiislamu. Kwa hiyo hao ni waja au ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima chakula chao tuwape, na katika kazi tusiwabebeshe mizigo wala tusiwabebeshe kazi ambazo kwamba hawaziwezi.